To see a great thing in your life,
Unajua kuona mambo makubwa kwenye maisha yako
it take you to understand the ability or the power of the God whom you serve.
inakuchukua wewe kuielewa ile nguvu ya Mungu unayemtumikia.
Ukimwelewa Mungu kwa udogo na mambo madogo ndiyo yatakuwa yanatokea kwenye maisha yako. Ila ukimwelewa Mungu kwa ukubwa, basi na mambo makubwa ndiyo ambayo yatakuwa yanatokea kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
It take which kind of the God whom you worship.
Inachukua ni aina gani ya Mungu unayemtumikia.
How did you know about his power?
Unaijuaje ile nguvu yake?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
How do you know about his power?
Unaijuaje ile nguvu yake?
How about your faith to the God whom you serve?
Imani yako ikoje kwa Mungu unayemtumikia?
How about your faith?
Imani yako ikoje?
He's a big God, he's just a God.
Ni Mungu mkubwa hiyo ni au ni Mungu tu wa kawaida?
If you trust God in the big things, he is able to do.
Kama ukimwamini Mungu katika mambo makubwa, yuko tayari kufanya.
He is a creator for the universe.
Ni muumbaji wa ulimwengu, ni Mungu mwenye uwezo,
He is a mighty God. He operates in your life as a mighty God.
anafanya kazi kwenye maisha yako kama Mungu mwenye uwezo.
If you trust God as a mighty God, he will walk in your life as a mighty God.
Ukimwamini Mungu kama Mungu mwenye uwezo, atatembea kwenye maisha yako kama Mungu mwenye uwezo.
If you trust God, he's just a God.
Ukimwamini Mungu kama Mungu tu,
Yes, he will walk just as God.
ndio ataonekana kwako kama Mungu tu.
If you trust God, God Almighty, and you know he's a God Almighty, and you trust and you put your faith in him, as he is a creator of the universe, he is a creator of this world, he is above all power, he is above all kingdom, he is above everything.
Ukimwamini Mungu, Mungu mwenye uwezo, na unajua ni Mungu mwenye uwezo, na umeweka imani yako ndani yake kwamba yeye ndio muumbaji wa dunia, ndio muumbaji wa dunia hii, ndio yuko juu ya nguvu zote, yuko juu ya falme zote, yuko juu ya kila kitu.
If we say yes, nobody can say no.
Akisema ndio hakuna kusema hapana.
And you have faith in the same God, he will manifest it to you in the same level that you trust.
Na una imani kwa Mungu huyo huyo, atajidhihirisha katika maisha yako katika kiwango kile kile unachomwamini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why David, when King Saul, he said,
Ndio maana Daudi pale mfalme Sauli aliposema,
"Can I give you gun?"
je, naweza kukupa silaha?
He said, "No, I don't need a gun."
Akasema hapana, sihitaji silaha zako.
"Can I give you army to fight with Goliath?"
Je, naweza kukupa jeshi langu kupambana na Goliath?
He said, "No, I don't need the army."
Akasema hapana, sihitaji jeshi lako.
Why?
Kwa nini?
Because I know about the power of God.
Kwa sababu naijua kwamba ni nguvu ya Mungu.
I know the God whom I trust.
Najua Mungu ninayemwamini.
I know the faith, my faith to God.
Najua imani yangu kwa Mungu.
He can kill this person.
Anaweza kumuua huyo mtu.
He can destroy this army without using gun, without using army.
Anaweza kuharibu jeshi bila kutumia silaha, bila kutumia jeshi.
I'm going alone with my faith to God.
Naenda peke yangu na imani yangu kwa Mungu.
Because David, in his heart, he had the faith.
Kwa sababu Daudi katika moyo wake alikuwa na imani.
Hakutaka msaidizi. Hakutaka msaidizi to fight with Goliath.
Hakutaka msaidizi kupambana na Goliath.
No, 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 no.
Hapana.
Kwa sababu namna ambavyo alikuwa anamjua Mungu ndani yake, alimjua Mungu kwa ukuu. Praise God, hallelujah. Hakumjua Mungu kama mtu ambaye anataka msaidizi. Praise God, hallelujah. I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Praise God, hallelujah. There are some things or there are some projects in your life.
Mungu asifiwe. Kuna baadhi ya vitu ama kuna baadhi ya miradi kwenye maisha yako
It takes you and God only.
inakuchukua wewe na Mungu peke yake.
When you start adding a friend, start adding a neighbor, God is removing himself.
Unapoanza kuongezea rafiki, unaanza kuongezea jirani yako, Mungu anajitoa mwenyewe.
I don't understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
That's why even me, I don't have friends.
Ndio maana hata mimi sina rafiki.
Seeing the day that God called me, I don't have friends.
Tangu siku Mungu ameniita, sina rafiki.
Praise God, because I trust God.
Kwa sababu namwamini Mungu.
He can do everything.
Anaweza kufanya kila kitu.
He can fix everything.
Anaweza kupangia kila kitu.
And I'm seeing the power of God.
Na naiona nguvu ya Mungu.
I'm seeing his mighty power.
Nauona ile nguvu yake ya uwezo.
But most of us Christians, most of us, we are Christian, we trust God, just God.
Lakini tuna wengi wa Kristo. Ni wa Kristo, tunamwamini Mungu ni kama Mungu tu.
That's why we need a partner, we need neighbors, we need this.
Ndio maana tunahitaji wasaidizi, tunahitaji majirani, tunahitaji hiki.
Praise God, hallelujah. So the more your mind is more, or your face is more to neighbor,
Kwa kadri ufahamu wako ama imani yako iko zaidi kwa majirani zako,
kwamba ili mpango ukae sawa lazima nishirikiane na huyu, nishirikiane na huyu. We are removing God.
tunamuondoa Mungu.
Kuna mambo Mungu anataka muwe wewe na yani me to bear. Yani wewe na yeye. There are some things God, he needs you and him only.
Kuna Kitu Mungu anataka, anakuhitaji wewe na yeye peke yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you what I'm saying?
Unasikia nikisema?
There are some things in your life.
Kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako.
You may be a businessman.
Unaweza kuwa mfanyabiashara, unaweza kufanya kazi mahali, kuna baadhi ya miradi unamwondoa Mungu, wewe ndio unamwondoa Mungu kwa sababu biashara yako haitaki Lakini Biblia inaniambia pale mfalme Sauli aliposema kwa Daudi, kusema hapana, unajua huyu mtu mkubwa sana, ni mtu kuna nguvu, ona jeshi lake, hata jeshi lake wana nguvu zaidi.
You may be working somewhere. There are some projects. You are removing God. You are the one removing God. Because you are busy finding friends. But the Bible is telling me, when the king saw, he said to David, say, no, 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 no. You know, this man is a giant man. He is a powerful man. See this army. Even his army, they are more powerful. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But David said, I know the God whom I have faith in him.
Lakini Daudi akasema, ninamjua Mungu niliye naye.
He said, okay, you don't need army. Okay, okay.
Akasema sawa, huhitaji jeshi, sawa sawa.
Okay, can I give you a AK-47?
Je, naweza kukupa silaha ile kubwa, mashine gani?
David, he looked at AK-47.
Daudi akaiangalia silaha kubwa, akasema sihitaji silaha, sihitaji silaha,
He said, I don't need this one. I don't need this one. I don't need it.
sihitaji.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Okay, nikupe ni kifaru. He said, no, no, I don't need this one.
Sema sihitaji kitu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I'm hearing inside the greater God, the army, the greater I am that I am.
Nasikia kutoka ndani Mungu mkuu, mjeshi mkuu ananiambia lazima tuwe watu wawili, lazima tuwe watu wawili, mimi na yeye peke yake.
He is telling me we must be there. We must be there. Me and him only will finish his work. So meaning in our life, there are some things we need just me to bear.
Kwa maana yake kwenye maisha kuna baadhi ya vitu tunahitaji watu wawili tu, wewe na Mungu peke yake, wewe na Mungu peke yake, ili kuona matokeo, kuona matokeo.
You and the God only. You and the God only. In order to see the result, in order to see the result, you will see God doing and working mightily.
Utamwona Mungu akifanya kwa uweza.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Kwa sababu wakati mwingine Mungu anataka kufanya kwa kutumia wewe, anasema lakini huyu nikimuinua, rafiki yake atasema ule program hii tumefanya wote wawili. I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Praise God. Most of Christians,
Wakristo walio wengi
we fail to achieve
tunashindwa kufikia malengo
because we need more company.
kwa sababu tunahitaji sana marafiki.
We lose ourselves
Tunapoteza wenyewe
from keeping trusting God.
katika kuendelea kumwamini Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Sometimes God, he needed to glorify himself in you.
Wakati mwingine Mungu anataka ajitukuze mwenyewe, anataka ajitukuze mwenyewe
He wanted to glorify himself in you. In the project that you started, sometimes he needed yourself.
katika ule mradi ulioanza. Wakati mwingine anahitaji, anakuhitaji mwenyewe.
Ili kwamba wewe uje useme hakika ni Mungu. Hata watu waseme, ha, umefanya mwenyewe hapa. Hey. Waseme hakika usio mwanadamu ni Mungu. Why I'm saying it?
Kwa nini nasema?
Because I have tested.
Kwa sababu nimepima, nimepima, nimeona sasa
I have tested. I have seen now widows they are eating.
wajane wanakula,
Orphans they are eating.
yatima wanakula, wazee wanakula, na vitu vinasonga mbele.
Elders they are eating. And the things are moving. Just workers in the church here.
Watendakazi kwenye kanisa hapa wako zaidi ya 100,
They are 100. Praise God, hallelujah. They are eating from morning up to evening.
wanakula toka asubuhi mpaka jioni.
Because God, he needed one thing.
Kwa sababu Mungu alihitaji kitu kimoja, watu wawili, watu wawili.
Me to bear. Me to bear. Yani mimi Mungu na wewe Sanga ndani. Hata watu wakiona wanasema hakika huyu ni Mungu neno, hakika this is God.
Huyu ni Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So most of the time we are Christian and we have faith in Christ, but we are busy finding our neighbor and a partner in our life.
Kwa muda mwingi sisi wa Kristo na tuna imani ndani ya Kristo, lakini tunajishughulisha sana kutafuta majirani na washirika katika hiyo biashara.
Yet God sometimes he needs just two people.
Lakini wakati mwingine Mungu anatuhitaji watu wawili tu.
Why?
Kwa nini?
Because we are Christian and we are living inside Jesus Christ.
Kwa sababu sisi ni Wakristo na tunaishi ndani ya Yesu Kristo.
There are some things you really need to start you as you.
Kuna baadhi ya vitu unahitaji kuanza wewe kama wewe.
Hata kama kuna kitu ambacho umeshirikiana na jirani na nani na nani, find again
Tafuta tena
your own project.
mradi wako mwenyewe,
Your own project.
mradi wako mwenyewe, mradi wako mwenyewe.
Your own project.
You will see the way God is going to glorify himself in your house.
Utaona jinsi Mungu anakwenda kujitukuza katika mradi.
Your own project between you and your husband.
Mradi wako mwenyewe. Maana wewe na mume wako.
Nowadays,
Siku hizi
men,
unajua wanaume
they are busy trusting other people. Even it's very hard to trust their wives.
wanaishughulisha sana kuamini watu wengine wako nje, hata wanashindwa kuamini wake zao.
They forget one thing.
Wanasahau jambo moja.
Husband and a wife,
Mume na mke,
you are not two spiritually.
nini kiroho hamko wawili,
You are one.
mko kitu kimoja.
God is looking you as a one.
Mungu anawaona kama mtu mmoja.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You are going there telling your wife,
Wakati mwingine unaenda kumwambia mke wako, unajua na rafiki yangu kuna baadhi ya mipango fulani.
I have my friend. There are some deals. A clever wife, she will tell you.
Mke mwelevu atakwambia.
She will tell you.
Atakwambia.
Call you, you trust just a man outside.
Kwa umemwamini tu huyo mtu wa uko nje.
Not even me.
Sio hata mimi pia.
A mother of your children.
Mama wa watoto wako.
Unajua huyu, huyu mzoefu, unajua huyu, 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 a lot of things there.
Vitu vingi sana.
God Almighty.
Mungu mwenye uweza.
If a man you marry,
Kama ni mwanaume umeoa,
you are no longer two.
hamko wawili tena.
You are one.
Mko kitu kimoja.
You are one.
Mko kitu kimoja.
But you may be a source, you as a man,
Lakini unaweza kuwa chanzo wewe kama mwanaume
of destruction of the blessing in the family
wa uharibifu wa baraka ndani ya familia
if you don't involve your wife.
kama haumuhusishi mke wako.
I've given a lot of people kind of this advice, they succeed.
Nimewapa watu wengi ushauri wa aina kama hii, wameweza kufanikiwa.
Praise God.
Mungu asifiwe.
A lot of people.
Watu wengi sana.
Make your wife to be a first person,
Mfanye mke wako kuwa mtu wa kwanza,
a first partner
mshirika wa kwanza
to your project.
kwenye mradi wako.
I'm telling you,
Ninakwambia,
no matter how she may look,
haijalishi kwa kiasi gani atakavyoonekana,
nobody push you to marry her.
hakuna aliyekusukuma uende kumuoa.
Nothing happened by accident.
Hakuna kinachotokea kwa ajali.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So very important.
Kwa ni muhimu sana.
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema hivi?
Because I've seen many men,
Kwa sababu nimeona wanaume wengi
they abandon their wife there.
wamewaacha wake zao pale,
They forget.
wamesahau
When God is looking at you,
Mungu anapokuangalia
you are one.
ninyi ni kitu kimoja.
You are one.
Ni kitu kimoja.
Not even two color.
Sio hata rangi mbili.
When your wife, she's walking,
Mke wako anapotembea,
God is not looking her as a woman.
Mungu hamwangalie kama mwanamke.
Anamwangalia, anakuangalia kama wewe ni fulani, anakuangalia fulani. Kama wewe ni Kevin, anakuangalia Kevin. Kevin anatembea. Sisi ndio tunaona kama tuko wawili, lakini Mungu anamuona mtu mmoja. Are we together?
Tuko pamoja?
Anafanyeje? Ndio maana hata mke akilala usingizi asipoomba, mume ukaomba, Mungu anasema ameomba. Ndio maana mume ukienda nyumbani ukilala usingizi papu, alafu mke akaomba, it is you you pray.
Ni wewe umeomba.
Kwa sababu nyinyi ni mwili nini? Mmoja. Ni kitu nini? Ni mtu huyu mmoja. According to the word of God. Kuna magomvi mengine hana msingi, unasikia tu mwanamke anapigia, wewe baba nani, mbona huja baba Joshua, mbona hujaomba? Amka uombe, amka. Yaani wewe ukiomba.
Ndio hivyo hivyo nasemaga mimi. Oh, asante, umenifungua sana.
When wife, mke umeamka, umeomba. We are talking about according to the word of God.
Tunaongelea sawa sawa na neno la Mungu.
Ukishaomba already, mmeo sijui yuko wapi, kasafiri kaenda wapi, devil he will never touch him.
Shetani hawezi kumgusa.
Mungu hakuangalii kama Neema kaomba. Wewe sio Neema tena, wewe ni Mwigulu. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You don't look at the two people.
Hauangalii kama watu wawili.
That is God.
Huyo ndio Mungu.
Wakati mwingine unafuta hata yale maombi uliyoomba kwa sababu ya kugombana mwenzio. You're fighting with your husband or your wife.
Unapambana na mume wako au mke wako.
Kwa unafuta hata maombi uliyoomba. Unaingia kwenye gomvi. Amka, sio nini omba, sio nini nini. Ah bwana nimechoka, sio nimeshaomba bwana, ndaomba bwana. Na unambalasa kabisa hivi kitandani. You are one.
Ninyi ni kitu kimoja.
You are one.
Ninyi ni kitu kimoja.
Mnaweza mkaomba wote au kuomba peke yako. Your prayer before God
Maombi yako mbele za Mungu
is not going at the two people.
hayaendi kama watu wawili,
One person.
yanaenda kama mtu mmoja.
Whether he pray your husband
Awe ni mume wako ameomba ama wewe umeomba, lakini yanaenda kama mtu mmoja.
or you pray, but one. Hayaendi kama maombi haya ya fulani, haya ya fulani. No, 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 no.
Hapana.
Yanaenda kama maombi ya mtu nini? Mmoja. Hata mtakapokuwa mmeomba wote wawili, mmepiga magoti, hayaendi maombi kama ya watu wawili. Inakwenda kama maombi ya nini? Ya mtu mmoja. Kwa sababu nyinyi sio wawili tena, ni mtu nini? Mmoja. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So very important to us as a Christian.
Kwa ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Very important.
Muhimu sana.
Why I was saying it?
Kwa nini kwa nasema haya?
Thank you, Holy Spirit. It's because most of Christian,
Asante Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu Wakristo walio wengi,
we are destroying our relationship with God
tunaharibu ushirika wetu na Mungu
because of selecting neighbors
kwa sababu ya kuchagua majirani
in our project.
katika miradi yetu.
Sometimes you need to trust the God whom you serve.
Wakati mwingine unahitaji kumwamini Mungu unayemtumikia.
To trust the God whom you serve.
Kumwamini Mungu unayemtumikia.
To believe in him.
Kumwamini yeye.
And he will do it.
Na yeye atafanya.
He will do it.
Atafanya.
Because always God in our life,
Kwa sababu wakati wote Mungu kwenye maisha yetu anapenda ajitukuze mwenyewe.
he loved to glorify himself in us. Nothing else. He loved to glorify himself in us.
Hakuna kingine zaidi. Anapenda kujitukuza mwenyewe ndani yetu.
Who can allow God to glorify himself in us?
Nani anaweza kumruhusu Mungu ajitukuze mwenyewe ndani yetu?
It is us.
Ni sisi tunaweza kumruhusu Mungu ajitukuze mwenyewe ndani yetu.
We can allow God to glorify himself in us. It is us.
Ni sisi tunaweza kuruhusu.
We can allow it. In your heart, it's not about what you have,
Ndani ya moyo wako, sio kwa habari ya kile ulicho nacho,
but the God that is inside of you.
lakini kwa habari ya yule Mungu aliyeko ndani yako.
When you have faith in big God,
Unajua, ukiwa na imani katika Mungu mkubwa,
hata maneno yako yanakuwa sio mengi sana. Unakuwa unasikiliza, ukisikiliza unakwenda kufanya conclusion. Bwana, mimi nimefika hapa, unasemaje? Unamwachia yeye. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
You don't need money.
Huhitaji fedha,
You need to have faith
unahitaji kuwa na imani
to God.
kwa Mungu,
To God.
kwa Mungu,
And to trust his power.
Kuiamini nguvu yake, kuiamini uwezo wake,
Trust his ability, to trust everything that he's doing
kuamini kile kitu anachofanya
as he used to do,
kama alivyokuwa akifanya, Na atafanya tena.
and he will do it again. He will never fail to do it again.
Hawezi kushindwa kufanya tena.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.